Kumbuka na mzizi.
Ana nani?
Wana
Ana tumeshambua yule tenga yule. Baba tumemtenga yule waka. Wewe mimi ndo mganga wa Mbagala, wewe nimekuja hapa imara yeye anakufa.
Si mechi tushaiangalia mapema.
Tumeshaichungulia.
Mechi tushaiangalia.
Anakufa mbili.
Kipindi cha kwanza anakula chuma moja, kipindi cha pili dakika 80 tunampiga mwishoni.
Anakufa mbili huyu.
Eh bwana, sikiliza.
Chuma goli 2-2.
Huyu anasema nimpe jezi.
Mechi inakwenda kuisha.
Unaona mavazi niliovaa mimi?
Ulalek.
Ukinisaula kwanza maoni yangu mimi sinunuliage Tanzania. Mavazi yangu yote sinunuliage Tanzania. Haya yanatoka Uswizi. Uswizi. Kwa hiyo mavazi yangu mimi ukiyasaula, ukienda kuuza dukani, tena unaenda kuuza kwenye yale maduka ya gold, ukosi milioni 200.
Wewe unaenda kwenda utije. Ai ai ai.
Sasa mimi akinifunga hawa wameondoka na ngao ya jamii hawa. Wameondoka na ngao ya jamii?
Ndio.
Eh bwana, na hapa naomba serikali siingilie kati. Naomba kamanda Mlilo siingilie kati. Wakinifunga walenge miwani tatu waje nisaule nguo zangu zote wasepe nazo, natembea uchi mpaka Majohe.
Unatembea uchi.
Mpaka Majohe. No, nimekwambia waje nivue nguo zangu zote waondoke nazo.
Ila wao Polo wanajivunia kwamba wana beki mstaarabu, wanasema beki mstaarabu China ambaye anafanana na Virgil van Dijk.
Unasikia?
Kwanza unavyosema Lushena, wewe unakuwa unamuongezea umaarufu.
Wewe! Noma huyo. Baba ndo sio maarufu anajua.
Anaitwa Lucy. Anaitwa Lucy. Mimi na beki namba 3 unajua anaitwa nani?
Ila Lusi una
Anaitwa Mohamed Salah. Unamjua Mohamed Salah wewe?
Wa Misri yule?
Wewe unamjua Mohamed Hussein anaitwa Mohamed Salah. Sasa yule Mohamed Salah anakuambia leo anatoka namba 3 yake, anaenda kucheza na namba 11 kule.
Ah, mtoto yule.
Sasa piga mahesabu jitu lenye hasira hilo. Sasa piga mahesabu anakwenda kupata adhabu ya
Brother, brother,
huyo mtu
kiasi gani?
ukiona
anayemzungumzia Mohamed Hussein
Mohamed Salah.
mtu
wakati yuko Simba alikuwa anaitwa Zimbwe, Zimbwe Junior. Sasa hivi anakwenda kuitwa Zimbwi.
Simbwi.
Zimbwi.
Yala.
wakati
Zimbwi. Sijui umenielewa.
Baada kumkosa.
Ina maana gani?
tumkosa wala sio tutaki bwana.
Hakuna kitu, mpira umekwisha.
Baada kumkosa.
Bro, Simba tuna
Wewe ukiona mchezaji
Eh
akili.
anatoka Simba
bwana, kwenye
Wachezaji wenye vipaji
anakwenda Yanga, sisi hatuna
matamasha
tunakaa nao
mahitaji
naambia
bro.
naye.
mchezaji gani wa kwao wakati anatambulishwa nani alicelebrate kama Mohamed Salah?
Huyo hawezi kuongea pointi ya maana hata
Nani alicelebrate? Wewe unafikiri kule kucelebrate? Hajasoma ndio maana kucelebrate. Kusherehekea. Hajasoma, naambia someni unakimbia mvua. Hajasoma. Anasema kujua maana celebrate.
Anasema sawa.
Maana wewe hujasoma hujui maana kucelebrate. Maana haya unajua maana Ezekiel?
Wewe.
Unajua maana Ezekiel?
Mimi sijui, wewe unajua.
Maana Ezekiel dawa. Sasa ngoja nikampe dawa leo.
dawa gani hiyo? Dawa gani?
Hajasoma huyu.
Dawa gani hiyo?
Unamwona huyu nyoka? Huyu nyoka nimemtoa Uswizi na mwenyewe.
Ndo rangi yenu ya majani majani.
Anagonga mpigo mmoja unakufa na kukoroga.
Huyu ndo nyoka
Huyu yupo pale anauzwa
Unamwona huyu?
majani majani.
1,000, huyu yupo anauzwa buku
Huyu ndo nyoka majani
Unamwona?
bana.
Sasa ngoja bwana, kwanza
majani, madoa madoa.
Nyoka gani wa
Ndo hawa.
ngoja.
Uswizi?
Unajua tarehe 20 ngapi ile mechi ya tarehe 25 alikimbiaga? Ndio maana jana kaandikwa alisepa. Ngoja niwachungulie wanakuja ama hawaji. Wanakuja wanamalizia juisi, namuona Kapombe anakunywa juisi. Na Mohamed yule Selemani wewe Sele yule anakunguta mpaka na chupa kabisa. Yaani anabeba mpaka na ukoko wa juisi.
Hapo unachungulia sasa.
Wote wanakuja kaka.
Wanabeba na miogo na karanga.
Wote na hapa wanakuja.
Hapo sasa unataja kikosi hichi. Unawaona?
Wanakuja hata Lucy mwenyewe namuona anakuja.
Anaona
Lucy anakuja.
Anakuja Lucy anakuja. Alafu wewe niulize kwa babu ngapi leo?
Muulize babu anasemaje.
Babu ngapi huko? Tano, tano. Ah, tano. Tano. Leo babu wangu ananiambia tano.
Kama kawaida yetu.
Baba, leo ni mwendo wa kucelebrate tu kaka. Mwendo wa kusherehekea. Nataka nikiwa naenda kule wapi kule?
wewe hauna kikosi cha kusherehekea wewe.
Angola. Hii ngao naondoka nayo mpaka Angola.
Uende naye wapi?
Wao wanasema wana ubaya ubora part 2 ndio inaanza leo.
Umpige nani? Subu tu.
Wewe ubaya ubwete weke mazombi.
Wewe mpige nani? Wewe mpige nani?
Wewe ukoona lingana mazombi juzi hapa.
Ampige nani huyu brother? Brother ampige nani?
Hao wanajiita
Yeye anamuulizia babu yake
Sisi tunapunja ukimya leo.
sasa hivi wanaitwa mazombi
sasa hivi.
Hawatufungi hawa.
man.
Sasa hapa ili twende sawa, aongee mmoja mmoja twende sawa wote.
Tushaona game ikoje.
Huyu anaongea sana.
Sasa wanasema wamesemaje kwanza? Wana ubaya.
Ubaya ubora part 2.
Ubaya ushakufa. Ule ubaya ubwete. AKA mazombi man. Wewe ukisikia juzi wanajiita mazombi. Wewe binadamu unajipaka matope kama mtu uliokufa. Angalau mtoto Zuchu alivyoafurika hapa. Kaingia msafi.
Kaingia na boga.
Katoka hana hata kokoro.
Kaingia na boga.
Yule Mbosso yule Mbosso kuna ule uingiaji wake amekopi na kupesti. Kaangalia picha moja inaitwa Mad Max Fury Road. Unajua ile picha la Mad Max Fury Road?
Umemaliza?
Lakini si ubunifu pale.
Muuliza amemaliza?
Ubunifu kutoka wapi? Ameiga, amekopi na kupesti.
Brother, brother.
Ile picha inaitwa Mad Max Fury Road.
Ngoja nikwambie.
Ndio ile kakopi na kupesti. Yaani Zuchu mmoja na sawa na kina Mbosso 100.
Tulia we, kaa kwa kutulia, usiongee sana. Kaa kwa kutulia. Brother, show zile. Ona Zuchu alivyoingia. Kwanza kaingia na boga ndani. Boga ni boga ni. Sawa eh? Alafu kapiga show zake pale ili amfunike nani? Mbosso. Ameshindwa, muda wote anabadilisha badilisha nguo. Muda wote kwanza amejikojolea hiyo, amebadilisha nguo muda wa masaa 24. Hii nguo hii atoke hapa, nguo hii mara hii amejikojolea.
Lakini sasa si ubunifu.
Sio ubunifu gani ule? Yaani pale mtu amejikojolea anabadilisha nguo zingine. Umeona? Ndio maana nakwambiaje? Ndio maana nakwambiaje? Hawa tu Sedelo kipigo chao kiko pale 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 pale. Easy.
Siko pale pale.
Pale pale easy.
Shukrani sana.
Mtoto ndio niambie.
Yaani wewe unifunge mimi na kina na ile sakofi yako ile.
Unakula michenyeto wewe. Wewe.
Wewe unifunge.